Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kocha Mohamed Laizer, kocha wa Fountain Gate, mechi ya pili ukiwa in charge kwenye bench, haujapoteza. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani licha ya kutoka sare ya bao 1-1?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumemaliza mechi salama na hatuna majeruhi makubwa, na niwapongeze wachezaji wangu kwa kusikiliza maelekezo. Tulikuwa tunacheza mchezo wa ugenini, na unajua unapocheza na Coast ni timu ngumu unapokutana nayo nyumbani, lakini pia ina mwalimu ambaye anaifahamu Fountain Gate nje ndani. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu kama mlivyoona, na ndio maana tumetoshana nguvu, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tafsiri gani hii alama moja ambayo mmeivuna hii siku ya leo, ikiwa mechi zinazidi kuyoyoma?
Haya ni jambo jema, ni kipindi ni tuko kwenye mechi ya tano sasa. Tumeshapoteza michezo miwili, tumeshinda mmoja, tumedraw moja. Mimi nadhani ni hatua nzuri na kila mtu anatamani ashinde, adraw, ashinde, adraw. Mwisho atahesabu alichokipata.
Kocha, kipindi cha pili tuliona kuanzia dakika ya 50 uliamua kukabia chini, na ni moment ambayo baada ya dakika kadhaa wapinzani wakaja kupata penalty na mkaruhusu bao. Kwa nini uliamua hivyo na sio kupishana kama ambavyo mlifanya first half?
Kwanza ni mpira ni unagawanyika kwenye vipindi vitatu. Dakika 15 za kwanza, za pili na za tatu. Kwa hiyo kila moment ina matukio yake. Kwa hiyo ndio plani yetu ilivyokuwa. Kosa lilotokea ni kosa la kibinadamu. Kwa hiyo tumekubali kama tumefanya kosa, tutakwenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Kuna wachezaji ambao walikuwa bado hawajapata vibali, lakini kwa taarifa zilizopo kwamba mambo yanaweza yakawa sawa kwao. Ongezeko lao unahisi linaweza likaongeza kitu chochote kwa timu yako?
Kwanza niwashukuru viongozi wangu kiuhalisia, kikweli wanapambana kuniweka kwenye hali ambayo nitakuwa self kwa kile ninachohitaji. Kwa hiyo naamini nilichosema ni jambo zuri, na ni kweli umeona backup ya leo tumeingiza wachezaji wawili, na mechi nyingine Mungu akipenda tutapata wengine, na mwisho wa siku tutafikia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Kila la heri.
Shukrani sana.